Of course tunaona sasa hivi watu wengi wamecharuka kweli kweli kuingia kwenye ndoa, hapa namaanisha mastaa, lakini pia mastaa wengi wamecharuka kweli kweli kupata watoto. Sasa leo nimekuletea ile list ya wale mastaa ambao walizaa nje ya ndoa, yani wengine wamefunga, wengine kabla ya kufunga ndoa wamepata watoto na wengine wamepata watoto hawana hata ndoa. Na inanishangaza sana kuona Wema Sepetu analia hana mtoto wakati hajaolewa, na hii ni mbaya kwa sababu unajipiga block wewe mwenyewe, maana nani tena atakuja atake aoe mtu ambaye anajua kabisa hana mtoto? Kwa hiyo bora angenyamazaga tu. Anyway, turudi kwenye point na tuangalie ile list ya wale watu ambao wameweza kuzaa nje ya ndoa. Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii wakubwa sana hapa Tanzania, and I'm sure kila mtu anamfahamu Diamond Platnumz. Yani hata kama mtu huna smartphone lazima umjue Diamond kwa sababu nyimbo zake zimekuwa zikipigwa kila mahali, tofauti na mastaa wengine ambao kama huna Instagram basi wewe huwezi kumfahamu huyo star. So Diamond mnaona amezaa watoto almost 4, kwa sababu wengine haina uhakika sana kama ni wa kwake, lakini Diamond hajawahi kufunga ndoa na hii imekuja kuwa ni imemsababisha kuingia kwenye list ya wale watu ambao wamezaa nje ya ndoa. Maana halisi ya kuzaa nje ya ndoa ni kuzaa mtoto na mtu ambaye hujafunga naye ndoa. Sio tu eti umeoa ukaenda kuzaa na mwanamke mwingine hiyo ikawa ni nje ya ndoa. No, ni kuzaa na mtu ambaye hujafunga naye ndoa. So Zari the Boss Lady alifunga ndoa na mwanaume mwingine, then na sikumbuki ndoa yao ilikuwa ni ya kimila ama ya Kikristo. Maana kama ya Kikristo that means kwamba haina mambo ya kuachana, lakini kama ni ya kimila labda kweli waliachana na taraka. Lakini tunaona Diamond akaja akazaa na Zari, Diamond akaja akazaa na Tanasha, Diamond akaja akazaa na Hamisa Mobetto. So tumemweka Diamond Platnumz ili kuepusha huu msururu wote tuanze kumtaja Hamisa, Tanasha, Zari, no. Tukasema acha tumweke baba wa mtoto. So Diamond ameshika kilele kabisa katika hii listi kwa sababu ana baby mamas kibao ambao wote hajafunga nao ndoa, halafu ameweza kubahatika kupata nao watoto. And of course watoto ni wazuri, japokuwa wengine ndio hivyo wana migogoro kwamba haamini kama ni watoto wake, lakini kubwa kuliko kitanda hakizai haramu, wenyewe wanakuambia hivyo. So Diamond ameweza kushika nafasi ya juu kabisa kutokana na kuwa na mababy mamas wengi. Lakini pia tunaye Shishi Baby, huyu ameolewa lakini aliweza kupata watoto wawili kabla ya kuingia kwenye ndoa, na watoto wake sasa hivi ni wakubwa, ni mateenager, wamemaliza elimu yao ya upili, yani sekondari, na sasa hivi wanaendelea na mishemishe nyingine. Shilole amefanya jambo zuri sana kwa sababu watoto wake hajawaruhusu kuwa ile na bond kubwa na mitandao ya kijamii, na hii inamsaidia sana watoto wake kuto kuharibika kama ambavyo imetokea kwa watoto wengine wa mastaa ambao nyi wenyewe mnawaona na mnaona matokeo ambayo yametokea baada ya watoto hao kuwa karibu sana na mitandao ya kijamii. So mtoto wa kwanza wa Shishi Baby alimpata baada ya kubakwa, kwa mujibu wake mwenyewe anasema kwamba alibakwa ndo akampata mtoto wake wa kwanza huyo, ambapo sina uhakika sana kama anamjua babake ama hamjui, hakulizungumza hilo. Na hili la kubakwa pia nadhani sasa hivi atakuwa analijutia pia kwa kulizungumza ama kulisema na umma ukajua hivyo, kwa sababu ni kama kitu ambako kina embarrass mtu, kinamwaibisha mtu. Lakini yote kwa yote huo ndio ukweli. Aliweza kuzaa kabla ya ndoa, lakini ilikuwa ni huyu mmoja ilikuwa ni kwa bahati mbaya, na huyu mwingine aliplani yeye mwenyewe pamoja na mtu wake mwingine kuweza kuzaa mtoto wake wa pili. Kwa sasa hivi Shilole hana mtoto mwingine mdogo na hajazaa tena. Kwa hiyo Shilole hana mtoto mdogo isipokuwa ana hao watoto wakubwa wawili na Romi. I think Romi ako na mtoto. Shishi amemkuta Romi ako na mtoto. Kwa hiyo wakicombine watoto wao wanakuwa na familia kubwa tu. So sidhani hata kama wanahitaji tena kuendelea kupata watoto wengine, hao walionao mpaka sasa hivi wanawatosha kimtindo. Kwa hiyo Shishi Baby pia ameweza kuingia katika hii listi ya wale watu ama mastaa ambao wameweza kuzaa kabla ya ndoa ama nje ya ndoa. Vee Money, bonge moja la superstar kutokea Tanzania ambaye kwa sasa ameamua kuquit kabisa masuala ya kuimba na nini, ameamua kuwa zake housewife na kufanya kazi yake ya application, anafanya content kwenye application, hiyo ndo kazi yake ambayo ameamua kuifanya. Lakini kwa sasa hivi tayari ana mtoto mmoja na ni mjamzito tena bila ya kufunga ndoa. Hili swala kwa sasa hivi limekuwa ni jambo la kawaida sana, watu kuzaa kabla ya ndoa, watu kuzaa tu, yani mkijisikia mnazaa tu, imekuwa ni kawaida sana, na sometimes wanawake tumekuwa Kwa sababu mtu unaona umri unaenda, unaamua kutafuta mtu yoyote unazaa naye. Lakini sometimes inakuwa ni situation ambayo ipo kwa sababu mnajua kabisa mnakoelekea ni wapi na mna uhakika na maisha yenu, kwa hiyo mnaamua tu mzae wakati mnaendelea kujipanga kwa ajili ya kuweza kufunga ndoa na vitu vingine kama hivyo. So hizo ndio sababu ambazo zinaweza kumpelekea mtu kuweza kuzaa watoto nje ya ndoa. So nyingine zina mashiko, lakini nyingine hazina mashiko, na nyingine ni sababu ambazo zilishindwa kuzuilika, kwa sababu nakuta kama hivyo Shilole alibakwa, angewezaje kujitetea akiwa bado binti mdogo, hajiwezi, hana hizo nguvu, so ikambidi tuanze kuzaa baada ya kupatiwa mimba baada ya kubakwa. Aslay pamoja na baby mama wake naye pia ni moja kati ya watu ambao wameingia kwenye hii listi, kwa sababu na yenyewe pia waliweza kupata mtoto wao wa kwanza, tena walipata wakiwa bado na umri mdogo kweli. So mtoto wanakuwa naye, baba na mama wanakuwa na mtoto anakuwa. So maybe it's a good thing kwa namna moja ama nyingine, lakini kimaadili na kiutamaduni hii kidogo imekaa upande kwamba mnatakiwa muoane kwanza, swala la kuzaa linakuja baadaye. Japokuwa kwa sasa hivi imeshakuwa ni kitu cha kawaida, imekuwa ni fashion, watu wanazaa tu, kina Gigi wamezaa, wakina Mbalulu wamezaa, lakini hawana ndoa. So sijui watu wanaandafia nini, wanaogopa labda umri unazidi kwenda, na kama unavyojua mwanamke baada ya miaka 35 utazaa, lakini ni kwa shida kidogo. Kwa hiyo watu wanakimbia hiyo kwamba kwa nini nije nizae kwa tabu wakati umri ndo huu hapa, kinachonizuia ni nini? Ni ndoa. Ah bwana, potelea pote. So Aslay pamoja na baby mama wake wakaamuaga kuzaa mtoto, lakini mahusiano yao pia hayakuweza kudumu, wakatenganaga mapema sana, lakini hiyo haijamwathiri mtoto kwa namna yoyote ile, kwa sababu wanaendelea kumtunza mtoto wao kama kawaida. Aslay ana provide, lakini Tessy Chocolate ambaye ndo baby mama wa Aslay anafanya biashara zake mjini hapa, anauza losheni, anafanya ma makeup, amefungua saluni na vitu vingine kama hivyo vinamsaidia kuweza kupata pesa za kuweza kuendeleza maisha yake, kwa sababu tunaona sasa hivi Aslay maisha yake mwenyewe yameyumba yumba kidogo kutokana na situation mbili tatu ambazo amezipitia hapa katikati. Kwa hiyo anaendelea kujitafuta, lakini uzuri ni kwamba Tessy anajiweza na anamsaidia majukumu ya kutunza huyo mtoto kwa namna moja ama nyingine. Kitu kizuri ambacho mtakipata kama mtazaa ndani ya ndoa ni kwamba mpaka mnaingia ndani ya ndoa si mmejipanga. Kwa hiyo watoto wenu hawawezi kuja kuteseka masuala sijui mara mmeachana ama child support na nini. So hiyo kitu inakuwa hakuna kama kwa Gigi. Sasa hivi Gigi anahangaika na kulia sana kuhusiana na child support kutoka kwa baby daddy wake, na imekuwa ni ngumu kwa sababu jamaa tayari shaoa na kule anataitiwa sana, na Gigi naye ana mdomo mchafu. Basi ukijumlisha hivyo vitu vyote inakuja kuwa ni matatizo matupu. Siku hizi single mamas wamekuwa ni wengi sana kutokana na viburi na nini. Ya, mimi mwenyewe single mama, lakini sababu zimekuwa ni nyingi. Wengine wana viburi vinasababisha wabaki kuwa masingle mama ambao hata kupata hizo huduma inashindikana. Sasa wewe unataka uhudumiwe alafu unakuwa na kiburi. Kama unataka kuhudumiwa, punguza huo mdomo wako ndio utahudumiwa. Na kama una mdomo basi tafuta hela. Hey, kama hutaki dharau, tafuta hela mwenyewe ili usiwe single mama ambaye unakera, eh? Mnaelewa sijui ninavyowaambia? Kwa sababu wengine wanajitegesha mimba. So usingle mama kuna sababu nyingi sana. Hamisa alijitegesha mimba kwa Diamond, akaweza kuwa single mama ambaye amejitakia yeye mwenyewe na sasa hivi anayapata pata, na ndio maana wasichana wamepunguza sana kujipeleka peleka kwa Diamond kwa sababu wanaona kinachomfika Hamisa. So hawawezi tu kujipeleka wakataka kuzaa naye kwa sifa, mwisho wa picha wakaja kuishia kulea wenyewe watoto. Nay wa Mitego pamoja na Shetta na wenyewe pia wameingia katika hii listi kwa sababu Nay wa Mitego ana watoto wake wazuri sana na anawalea vizuri sana. Sina taarifa za kina zaidi kuhusiana na Nay wa Mitego, lakini ninachojua amezaa pia na dada mmoja ambaye anaitwa Wema, yuko katika tasnia na maisha yao ndio hivyo tena, kuparangana kila siku, sio maisha mazuri, hawana mahusiano mazuri, lakini watoto ndio hivyo wanalelewa na baba mara mama hivyo. Lakini kwa upande wa Shetta amezaa nje ya ndoa kabla ya kufunga ndoa, lakini watoto wake yani Kaila pamoja na mdogo wake wanaishi maisha mazuri sana kwa sababu Shetta ni baba mmoja ambaye anajua sana kulea. Analea vizuri sana watoto, anasimama katika pande zote kama baba kama mama, anawatunza nyumbani, anahakikisha wanaenda shule vizuri, anawafanyishia homework na vitu vingine vingi anawafundisha wakiwa kama watoto wa kike. Na bahati nzuri sana ni kwamba watoto wote ni wa kike. Umeona, afu yeye ni mwanaume. So sometimes I think anatakiwa aingie Google ili aangalie ni namna gani anaweza akahandle watoto wa kike. Maana yeye ni mtoto wa kiume na amelelewa kwenye mazingira ya mtoto wa kiume. So angekuwa ni mama ingekuwa ni easy kuweza kuendana na mtoto wa kike, lakini kwa kuwa ni baba basi amekuwa akihitaji usaidizi.
Pengine hata wa Google ili kuweza kujua namna gani anaweza akaishi na mtoto, na kama si wa Google basi kupata experience mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali ili aweze kujua ni namna gani anaweza kahandle watoto wa kike. So hata hivyo Shetta pia anastahili pongezi. Mimi kila ninapomwongelea Shetta katika masuala ya malezi waga napendaga kumpongeza kwa sababu ni jambo kubwa sana, yani sio easy kabisa kuweza kuwalea watoto wa kike wawili wadogo peke yako bila usaidizi wa mama yao. Unahakikisha watoto wameamka asubuhi vizuri, wamejiandaa, wameenda shule, unawapikia na unawafundisha kupika, unawafundisha malezi mbalimbali. Sio simple. Sisi wenyewe wanawake waga tunaipatapata kwa sababu ni kazi tena ni kubwa. Kwa hiyo Shetta anastahili pongezi za kila aina kwa sababu amekuwa ni baba bora sana. Of course wako wasanii wengi sana ambao wamezaa nje ya ndoa kama nilivyopitisha hiyo highlight hapo, kina Gigy Money, kina Hamisa Mobetto, kina Amber Lulu na wasanii wengine kibao ambao wamepata watoto nje ya ndoa. Lakini leo acha tuishie hapo kwa sababu hao nilokutajia nimekufanyia pia uchambuzi wa kina, umepata kuwajua na umepata kujua kwa nini walizaa nje ya ndoa, ikiwemo Shilole pamoja na kina Hamisa Mobetto. Shishi alibakwa, then Mobetto alijitegeshea mimba, na kwa sasa hivi unaona aliyejitegeshea mimba maisha yamekuwa magumu na yamekuwa tofauti na vile alivyotarajia. Lakini huyo aliyebakwa amekuwa very strong na amejitahidi sana kuhakikisha anakuwa mama mzuri, mama bora, ili watoto wake wasije wakapita katika zile njia ama mitikasi ambazo alipita yeye pengine, ama hatujui kama alikuwa katika mazingira mabaya ndio maana akamsababisha kubakwa. Kwa hiyo anajitahidi sana kuhakikisha watoto wake wanasoma, wanaishi vizuri, ili wasije wakarudia yale makosa ambayo yaliweza kumkuta yeye ama majanga pamoja na mabalaa ambayo yaliweza kumkuta yeye. So poleni sana wote ambao mmefikiwa na mabaya mpaka kufika hapo mlipo, lakini Mungu awasaidie na kuwatangulia. Mimi sina la ziada.